Planta Media.
Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Mwanadada Tanasha Donna all the way from 254, hapa namaanisha nchini Kenya, amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii akihusiana na mwanamuziki Diamondplatnumz ambaye ni mpenzi wake, nguli wa muziki East Africa. Wawili hawa wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sasa, na kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yakihusianishwa pamoja na uhusiano wao wa kimapenzi. Lakini pia siku za hivi karibuni tulishuhudia mwanadada Tanasha Donna alikuwa akitrendi sana na akizungumziwa kuwa huenda atakuwa ni mjamzito na ameweza kushika ujauzito wa mwanamuziki Diamondplatnumz. Tunatambua kuwa mwanamuziki Diamondplatnumz ana jumla ya watoto watatu mpaka sasa. Watoto wawili alizaa na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka Uganda, lakini pia mtoto mmoja alifanikiwa kuzaa na mwanamitindo wa Bongo Hamisa Mobetto. Lakini pia kulikuwa kuna mabadiliko ambayo yalikuwa yanaonekana katika mwili wa mwanadada Tanasha Donna, na watu wengi sana walisema huenda atakuwa na ujauzito, lakini haya mambo mwishowe yakapotea. Watu hawakuweza kupata jibu kamili kwamba mwanadada Tanasha Donna ana mimba ama hana mimba. E bwana, ukweli wote umejulikana. Siku ya jana mwanamuziki Diamondplatnumz aliongozana na mpenzi wake Tanasha Donna, wote walienda nchini Kenya ambako huko waliweza kufanya pati ndogo ambayo iliwaonesha wakisherekea, wakicheka na kufurahia mahaba yao ya mapenzi. Katika video hii ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii, inamuonesha mwanadada Tanasha Donna akiwa anacheza na mwanamuziki Diamondplatnumz. Lakini ukiangalia vizuri, mwanadada Tanasha Donna anaonesha mabadiliko makubwa kwenye tumbo lake. Unaambiwa kuwa tumbo la mwanadada Tanasha Donna limejaa, na kilichojaza sio ubwabwa na maharage, bali huu ni ujazo wa ujauzito. Jambo hili limesababisha watu wengi wajue kuwa mwanadada Tanasha Donna ana ujauzito. Lakini pia mwanadada Maimasa ambaye ni mtangazaji aliweza kuongea maneno mawili matatu kuhusiana na ujauzito wa huyu mwanadada Tanasha Donna. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alithibitisha kuwa ujauzito aliokuwa nao mwanadada Tanasha Donna ni ujauzito wa miezi 6. Mpaka sasa mwanadada Tanasha Donna ujauzito wake una miezi 6. Imebaki miezi kadhaa tu ili aweze kuwaleta watoto hao duniani. Haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakimpongeza mwanamuziki Diamondplatnumz kwa kusababisha kitu hiki, lakini pia wengine wameanza kumponda mwanamuziki Diamondplatnumz na kusema kwamba jambo ambalo anafanya la kuweka siri siri sio poa, kwani ujauzito wa Zari the Boss Lady aliweka hadharani. Lakini pia wanamtaka mwanamuziki Diamondplatnumz na yeye aache kujificha ficha, kwani wakiamini kuwa mtoto ni baraka, si vema kumficha ficha. Unaweza ukadondoka chini hapo ukaniambia maoni yako ni yapi kuhusiana na ujauzito huu wa mwanadada Tanasha Donna. Lakini pia kama utapendezewa sana, unaweza ukadondosha jina la mtoto wa kike au wa kiume ambaye ungependa Diamondplatnumz ampe hilo jina.
Planta Media.